Yes, bana, karibu wana michezo, tuzungumze football nikiwa na mchambuzi Yusufu Bundara, Dogo Yusufu, Yusuf Jeyara anapatikana hivyo Instagram. Kaka kwema?
Ah, kwema kabisa.
Kwa vizuri?
Mjini sina shamba.
Hii ni shamba hakuna kaka. So wewe lakini ni mimi wewe.
Hata mimi.
Takufunga.
Hata mimi mjini sina shamba. Shamba ni akili yako.
Kwa bwana, tuanzie hapa. Tuliona tetesi kwamba Neo Maema lakini
Kante.
Kante kwamba ni Baba Jeni bye bye. Walikuwa watatu, mwingine alikuwa nani?
Nabi Kamara.
Nabi Kamara. Kwamba wanaondoka Simba. Taarifa zinasemaje? Ni kweli Neo Maema, Nabi Kamara na Kante wanaondoka ama ni kuna mmoja kati yao huenda akaondoka?
Ogopa matapeli kaka. Ogopa matapeli. Kwenye hizi nyakati utasikia mengi sana, lakini kuhusu Neo Maema kuondoka, labda aondoke baada ya kuwa wameshindwana, lakini sio kuondoka kwamba Simba hawana mpango naye. Hicho ni kitu ambacho usikipe nafasi ya kukisikiliza. Binafsi kwa taarifa ambazo itafanya maboresho ya wachezaji wa kigeni kama kawaida. Tukija sasa kwa wale ambao taarifa zinaeleza inawezekana wakakatwa moja kwa moja ama wanakatwa moja kwa moja msimu ujao hawatakuwepo. Mtu wa kwanza ni Mohamed Bajaber. Bajaber anaondoka ndugu yangu, Star Boy. Anaondoka bila kuona kipaji chake. Nabi Kamara anaondoka. Jonathan Sowah anaondoka. And then Alassane Kante naye anaondoka.
Watano wanne.
Pamoja na Ino Ruemba, watano.
Watano.
Hao ndio wachezaji ambao wanaondoka. Lakini Neo Maema bado yupo sana Simba. Kwa hivi sasa mpango ambao wako nao Simba ni kufanya naye mazungumzo kwa sababu mkataba wake wa mkopo unaisha. Unaisha msimu, lakini pia anamaliza pia mkataba wake na Mamelodi Sundowns. Wewe unawezaje kumwacha Neo Maema alafu kumbakisha Bajaber? Unatumia kigezo gani kaka ili watu wakuelewe? Hata kama hatujui mpira, acheni kutudanganya. Hizo taarifa za Neo Maema zipuuzwe, lakini kwa hayo majina ambayo nimekutajia 100%. Sasa ni kwa Jonathan Sowah. Unajua sakata lake na Simba kinachoendelea. Kwa hiyo Simba wameona ni bora wafanye maamuzi magumu lakini yakiwa na faida kwa upande wao. Kwa hiyo wataleta mshambuliaji mwingine na watamuondoa pia Sowah. Lakini Nabi Kamara nadhani tumeona changamoto ambayo amekuwa nayo ni kama ameshindwa kupenya kwenye kikosi cha Simba moja kwa moja. Sio tu kwa Steve Barker, lakini hata kocha aliyepita ulikuwa unaona namna ambavyo alikuwa anapata wakati mgumu. Kwa hivi sasa Simba imepata Dickson Kibabage kwenye ile eneo anacheza vizuri, and then ukija katikati Kagoma na Neo Maema bado wanafanya vizuri. Kwa hiyo unatumia kigezo gani tena cha kuendelea kumbakisha? Simba wameona kila mtu afe na chake. Mchezaji mwingine ni Bajaber. Bajaber unajua ni mchezaji ambaye anasumbuliwa na injury. Na Simba wako tayari kukusajili and then wewe ukawa unatumia vya kwao, wao wasinufaike. Simba kusajili wanataka pa Simba chenye faida, lakini sio uje uwe kama mzigo, kwa sababu ukizingatia hao ni wachezaji wa kigeni wanatumia gharama kubwa sana kuweza kuwa maintain, kwa maana kuwalipia kodi na kila kitu. Kwa hiyo Simba inataka kufanya maamuzi ya kuachana naye, na idadi ya wachezaji ambao wataingia ni wachezaji watano wasiozidi watano wa kigeni. Labda kama kutakuwa kuna mchezaji mwingine wa kuuzwa, kwa sababu kuna taarifa zinaeleza kwamba Libasse Gueye anahitajika na MC Alger. Kwa hiyo kama kuna baadhi ya wachezaji watauzwa, na ukumbuke Simba ni miongoni mwa timu ambayo haina ile tabia kumbania mchezaji pale ambapo anahitajika. Lakini taarifa za ndani na za muhimu, Simba anamhitaji Faisal.
Taarifa za ndani
Na za muhimu, Simba bado anamhitaji Faisal.
Faila Sufi.
Faila Sufi huyo huyo ambaye anafanya balaa kubwa pale Azam FC. Akiwa karibia misimu mitatu hivi sasa miwili inakwenda, Simba amekuwa akifukuzia namna ya kumpata Faisal, lakini kumekuwa kuna ugumu. Lakini sasa kumsajili Faisal na tayari ni kama kijana anahitaji sasa kwenda kupata changamoto mpya kutoka Azam. Nadhani anataka kuweka historia kucheza vilabu vyote vitatu akiwa kwenye ubora wake. Sio ile unatoka sehemu moja ukiwa umechoka, unachukuliwa kama kwenda kumaliza msimu ama kumalizia umri wako ama kumalizia mpira wako. Failasufi anataka kumaliza mpira akiwa amevipa vilabu vyote kitu bora. Kama alizungumza ni positive way akiwa Yanga, tunamzungumza hivi sasa akiwa Azam ni positive way. Anataka kuja na Simba pia afanye hilo balaa. Kwa hiyo harakati zimeanza za kuhakikisha namna gani wanamnasa, kwa sababu pia mkataba wake unaelekea mwishoni dhidi ya Azam FC. Kwa hiyo kinachobaki sasa ni Simba kukaa na kijana waone ni namna gani ambavyo wanayamaliza. Hivi ndio vikao vya watu wazima, unaambiwa watoto ama vijana usiwahusishe. Kwa hiyo kwa taarifa za Neo Maema wewe achana nazo.
Taba kwa maana kimaslahi, lakini kwa maana Simba haimuhitaji ni kitu ambacho hakiwezekani.
Sawa, imzo kwa upande wa mchezo wa kesho. Simba Sports Club akiwa mwenyeji anamkaribisha Dodoma Jiji wa baba Young Africans kwa hivi karibuni mara baada ya kuichabanga chuma 3-2 pale KMC. Kesho tunakwenda kuwashuhudia mchezo bora sana wa ligi kuu soka Tanzania bara. Kwa wewe tathmini yako unavyoitandika ama unavyoipiga ukiitizama Dodoma Jiji namna ambavyo icheza na Young Africans, inakwenda kukutana mnyama Simba ambaye mechi zake ni kama unasema Simba wanataka nini, muda wote anakusaka tu. Kwa kweli tuipige haraka haraka tathmini fupi ya mchezo wenyewe.
Yeah. Mechi itakuwa ngumu kaka. Kumbuke hata mchezo uliopita pale Dodoma Simba alipata wakati mgumu sana kuweza kushinda ile mechi, si ndio?
Umetoa sare.
Lakini mchezo dhidi ya Yanga pia umeona namna ambavyo Dodoma Jiji walikuwa bora. Kwa hiyo ni timu ambayo imekuwa na nidhamu kubwa. Nimeishuhudia kwenye mchezo wa juzi ikiwa inacheza na KMC pale ikashinda bao 1. Ni timu ambayo kwanza ina sifa ya kujilinda na ikiamua kukaa nyuma kuwafungua ni ngumu sana. Lakini wachezaji ambao wanakuwa wanakimbia kwenye space pale ambapo wewe umepanda juu, wao wanakimbia kwenye nafasi. Kwa hiyo ni bora sana kwenye mipira ya counter attack, lakini si timu ambayo ni ya kawaida, kwa maana ni rahisi sana kuweza kuifunga. Kama umeitazama kwenye baadhi ya mechi, ni miongoni mwa timu ambayo imekuwa ngumu sana kuweza kupata ushindi. Ukiachana na TRA na vilabu vingine, lakini timu ambayo inafuata kwa ugumu na imethibitisha kwa hivi vilabu vikubwa ni Dodoma Jiji. Imekuwa na huo ugumu wa namna gani ambavyo unaweza ukaliona lango lao. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri mechi itakuwa ni ngumu sana. Kila mmoja ataingia kwenda kupata alama tatu, lakini nani ambaye atakuwa bora zaidi kwenye hayo matukio muhimu, kwa maana ukiwa unazuia, ukiwa unashambulia, namna wewe ambavyo unafika kwenye matukio kwa wakati, uwezo wako wa kuweza kunusa hatari ndio kitu ambacho kitakwenda kuamua mchezo. Lakini pia mbinu za makocha, naamini mchezo utaenda kuamuliwa na mbinu za makocha, kwa sababu kwa hivi sasa hatuitazami Simba kwamba ile ambayo imekuwa bora sana ipo kwenye ligi. Muhimu ni kumheshimu mpinzani wako, ukijua kabisa kama nitafanya makosa nitaadhibiwa. Kwa hiyo kwenye mchezo wa kesho sioni kama Simba ataenda kinyonge, lakini pia sioni kama Dodoma Jiji atakuja kinyonge. Anahitaji kumpa ushindani wa kutosha Steve Barker, na namkubali zake. Ni kocha ambaye anabadilika kulingana na namna ambavyo mchezo unakwenda. Baba na yule video analyst, I say, anamfanyia kazi kubwa sana.
Wa Simba
Ya muda mwingi ukienda utamkuta amekaa juu pale na staff pale. Inawezekana ukahisi kwamba amekaa tu kuangalia mpira, lakini kazi ambayo anaifanya, nimekaa naye siku moja hivi, ana mitambo yake kabisa na kashaunganisha, ni mchezo anakuwa anauangalia hivi. Kwa hiyo ni moja kati ya watu ambao wanamsaidia sana Steve Barker kwenye kusoma mchezo na kufanya maamuzi ambayo ya kumuingiza mchezaji ambaye anakwenda kuleta athari. Kwa hiyo mchezo utakuwa ni mgumu sana, naamini kila mmoja atahitaji kuja kufanya vizuri. Inawezekana tukavunja rekodi kwenye mchezo wa kesho, lakini pia inawezekana tukaweka rekodi mpya kwenye mchezo wa kesho, lakini tusubirie sasa na kuona nini ambacho wachezaji pamoja na makocha watakuja nacho kwenye mchezo husika.
nyota mchezo dhidi ya Young Africans ana hamu zaidi ya kuzifunga timu kubwa, ni furaha yake. Alisikika pia akisema hivyo. Kesho namuona akirejesha tena performance yake. Ukimwangalia ni mmoja wa wachezaji ambao wana experience ya kutosha, kwa sababu alicheza Young Africans na kwa mafanikio makubwa tu.
Hakuna mchezaji ambaye atamani kuifunga Simba. Whether timu yake iwe inaondoka na ushindi ama haiondoki na ushindi, lakini hayupo huyo mchezaji ambaye anatamani acheze na Simba na asishinde. Kwa Shentembo nadhani alikuwa na wakati bora kwenye mchezo uliopita, alifunga goli muhimu ambalo liliipa timu yake alama tatu. Sasa anakuja kesho, kitu ambacho naamini kwenye mchezo wa kesho kama ni ugumu wa Dodoma Jiji, tayari Simba ameusoma kwenye mchezo ambao alicheza naye pale Dodoma, lakini ameusoma dhidi ya Yanga. Kwa hiyo tahadhari itakuwa ni kubwa. Muhimu ni namna gani ambavyo watakuwa wabunifu na kucheza na nyakati. Kwangu mimi nafikiri ni mchezaji ambaye ukimpa nafasi atakuadhibu. Ni mchezaji mzuri ambaye anakimbia kwenye nafasi, lakini kesho huenda akawa kwenye wakati mgumu kwa sababu ya aina ya wachezaji ambao anakwenda kukutana nao, lakini pia namna ambayo hao wachezaji wamefanya homework kumsoma Shentembo na timu kwa ujumla. Lakini taarifa zingine bana, umesikia wewe? Hujazipata? Kesho mgeni rasmi ni Aminali. Minali kesho atakuwa pale.
Ni nani ndo mgeni rasmi?
Ndio mgeni rasmi kwa mujibu Ahmed Ally.
Simba nao wananongwa.
Ananongwa sana, lakini hizo ni taarifa ambazo nimezipata kutoka kwa Ahmed Ally. Nilikuwa na peruzi peruzi nikakutana na clip akiwa anasema hivyo. Sasa hizi timu bana, mimi nilipoiona nikajikuta tu nacheka kwanza. Ally Kamwe alikuwa anamdai kama kweli wewe ni mwandishi na unapiga engo zote, mbona kwenye mazoezi ya Yanga hajaonekana?
Sasa lazima kwani?
Tunauliza maswali pale. Yuko wapi mwandishi mwenzenu? Sasa Simba nao kesho wanamtambulisha kama mgeni rasmi.
Bwana Yusuf, kama kuna la kuongezea, mimi binafsi nimemaliza.
Na mimi nimemaliza ndugu yangu, tukutane kesho hapo KMC kushuhudia Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Simba atakuwa tayari kuziacha alama tatu ili aweke gap na mpinzani wake, ama atarudi tena kileleni, kwa sababu kama akishinda kesho anarudi tena kileleni.
Niite KG mjini sina shamba.
Yusufu Jeyara the international playmaker. Kipenda niite chambuzi lialia.